Mambo vipi bro?
Poa sana.
Sisi tunafurahi sana kuona leo.
Mimi nashukuru pia kuwaona.
Umefika game, umeona game ilivyokwenda. Unazungumziaje game ya leo?
Game leo game ilikuwa poa, lakini nimekuja kipindi cha pili, lakini game imefurahisha, ilikuwa nzuri. Vijana wamejitolea poa. Game iko.
Sasa captain, sisi wewe ulishiriki kwenye hii ligi na timu gani pengine? Hebu tuwaambie watazamaji wajue.
Mimi nilishiriki na timu ya mtaani inaitwa Jitora Simba.
Jitora Simba. Sasa captain bana, tutoke Jitora Simba, tutoke Faisal Cup tuende NSL. Mambo yako vipi pale Assad?
NSL tunaendelea poa, lakini sasa hivi kuna shida, changamoto nyingi. Kama tulikuwa na game last week, tulijipanga kwa game, tukafanya mazoezi wiki nzima, kujitayarisha kwa game pia, kila mtu akawa na bagi lake stage. Ikiwa mwisho wa kwisho tukaambiwa hakuna safari, sijui hakuna pesa. Ikabidi tupeane wokovu hiyo game ya Migori.
Yeah. Na sasa wewe kama mkongwe, wewe kama senior, wewe unadhani tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi mpaka inapelekea timu kubwa kama Assad ambayo inawakilisha Kwale ambayo inashindwa kwenda kuona game?
Tatizo ni umoja hakuna. Sponsor pia ni shida, usaidizi lawama. Sasa kama mfano mbunge huyo amepanga ligi yake ya 300,000, mshindi na 300,000, wa pili na 200,000. Sisi tukienda safari kama 140,000. Sasa nashangaa 500,000 hizo kwa 100,000 na
Kwa hivyo Rosto, unasema viongozi wetu wanahusika.
Viongozi wetu wanahusika.
Okay.
Katika Kwale viongozi ni wengi sana.
Sana.
Sasa kiongozi huyu akisema anachangia hapa, huyu mwingine anachangia hapa, timu yetu itasonga mbele.
Inasonga.
Hakutakuwa na shida yoyote. Changamoto ndogo ndogo pia zitaisha.
Na sasa leo hapa tumefika kwa Waizata, tumeona viongozi karibu wote wa Kwale wamefika. Wewe wakitazama haya mahojiano, wewe unawaambia kitu gani haswa?
Mimi nawaambia viongozi vile ambao wanafanya hivi, wamefanyia hii ligi mpaka imefikia hapa mwisho. Waangalie pia timu ya SS Assad ndio jicho la Kwale. Kwa hivyo ni wakazane, watafutie sponsor, timu itaendelea na tutasonga mbele.